Bwana Yesu asifiwe guys. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi niko mzima na shukuru katika Bwana. Ninasema ni asante kwa wema wake na ukuu wake. Ni wakati mzuri tu mi nimeona haya ni masaa ni mazuri niweze kumwambia Bwana ni asante. Amenipa uzima, amenipa uhai, amenijalia nikaiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida nikaona njua ikiwaka ya saa 4. Ni wengi ambaye wajaweza kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Ila yote tunasema ni kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametujalia, Bwana ametuonekania. Hapo tumefika, tunasema yeye ndiye Alfa Omega. Bwana Yesu asifiwe. Guys, nataka twende mbele za Bwana. Twende tuombe, na ukiwa hapo uangalie pale kwenu mahali ambapo umetoka na uweze kunena neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuweze kunena neno, tuweze kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuongee na Mungu. Nikiangalia background, mahali ambapo nimelelewa na shida nilipitia, singetaka niweze kulea watoto wangu hivyo. Ninataka nione tofauti, nataka nione changes. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu anipee neema kubwa ya kulea familia yangu tofauti na vile mamangu alionilea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mama yetu alitulea katika mazingira ya shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Aling'ang'ana sana, aling'ang'ana sana mama. Na hivyo hivyo ndivyo ninavyojua hata wewe wazazi wako waling'ang'ana sana ili ufike hapo ulipo. Ni vizuri uangalie hiyo background. Hata wakati wote unafanya kazi, wakati wote hata unatia bidii, utie bidii kabisa. Ukikumbuka mahali ambapo umetoka, hata hautatamani kabisa kulala au kushinda kwa nyumba. Kwa maana wazazi wetu walipitia mengi. Nikianza na mzazi wa mama, mama wakati alikuwa anakubeba kwenye tumbo yake, unafikiri alipitia mangapi? Alipitia mangumu sana. Hujui alichapwa kichapo gani na baba yako. Ya pili, haujui mother-in-law alimpeleka na njia gani kipindi ambacho ulikuwa tumboni wewe, akiwa amekubeba wewe. Lakini akajitahidi mpaka akakuja akakuzaa na akavumilia kwenye ile ndoa, akavumilia, akavumilia, akakulea mpaka hapo ulipo. Ni vizuri wale watu ambaye wewe uko hapo na ukumbukangi mama yako, kumbuka mama yako basi, mkumbuke. Hata kama hauna pesa basi, kwa ile kidogo, hata kama ni 100 na 200, mwekee mama yako. Ata appreciate kama mzazi, na aweze hata ile maneno tu atatoa kwenye kinywa chake itakuwa ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaposema hivyo, ni watoto wengi sana tunakaa huku Nairobi na tunakaa mjini, wengine wanakaa Mombasa, mahali popote pale tu unakaa na ukumbukangi mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako wewe kukuzaa. Mama mwingine ambaye aliyokuzalia mume wako pia, aliyozaa huyo mwanaume ambao amekuoa. Wacha nikwambie, hata kama tangia uingia katika ile mboma hajawahi kupenda wala hajawahi kufanyia mambo mazuri ukaona huyu ni kama mama yangu, ama amekuwa akiingililia hali ya kukutenganisha na kijana yake, sawa, ni mume wako. Upande mwingine ni kijana yake, kwa ufupi ni mtoto wake. Guys, yule mtoto wako yule, Una ruhusa wa kumtenganisha na watu, lakini hata ukimtenganisha na watu, basi angalia unamtenganisha na nani. Ndiyo, ni mama yako, lakini kuwa makini. Ni mtoto wako, lakini kuwa makini. Hata kama unamtenganisha na watu, haufai kutenganisha kijana yako na familia yake, kwani haumtakii mema? Kama wewe umekaa na bwana yako mkakaa mkakaa mkakaa, baba ya huyo kijana, ikafika mahali ukawalea ukaitwa mjukuu, mbona uchukue kijana yako umtenganishe na familia yake? Unamtakia nini? Unamtakia nini? Mm. Nasema hivyo kwa sababu familia zimekuwa na mambo mengi sana, kwa sababu unakuja unakuta umeoa na mamako mzazi hataki yule mke, yule msichana ambaye ulioa pale. Huenda alimchukia kwa sababu ni mdogo, ama atamchukia kwa sababu hajasoma. Huenda atamchukia kwa sababu anamwangalia labda anamchachi kwa sura, ama atamchachi kwa kuoga sana na kuvaa. Aa, hata kama atafanya hivyo, huyu mama ni mzazi wako, wacha nimuite ni mother in law, ila hauta nini, hakuna venye utamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Upande mwingine tulegeshe moyo, tuseme ndiyo, huyu ni kijana yake. Makosa ambaye anafanya tu ni kumtenganisha kijana yake na familia yake, na shetani anaingilianga kwa mboma. Mi najua shetani anaweza ingia kwa mboma, ukute wewe na mama yako na baba yako amwelewani. Bwana Yesu asifiwe. Ukute amwelewani kabisa, na ujue ni shetani amefanya nini, ameingia. Ukute ni shetani ameingia. Wakati unaona familia zinafurukana furukana, si kitu ingine. Utakuta kuna yule ibilisi ameingilia ndani akakukoshanisha wewe na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vile Mungu anaweza akakupatia kibali. Wakati mwingine tunasemanga tuombe kibali kwa Mungu. Mungu akiwa amekupatia kibali, hata uende kwa mboma kijana akupende, wazazi wakukatae. Kuna wakati utakuwa na kibali yao watu watakupenda wenyewe hata kupita kijana yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mi napenda kuambia watu tujaribu tuombe nini? Kibali. Tujaribu tuombe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kusema hivyo, angalia hiyo background yenu hapo, uweze kuomba. Wakati mwingine tutaomba, ila ingawa huyu ni mama yako, hata afanye nini, hata akuwe mchawi, hata akuchukie, hata kama elewanangi na watu kwa kijiji, hata kama ni mkorofi, nakwambia huyo ndio mama yako. Hata kama ni kichaa, huyo ni mama yako, sawa? Hmm? Inakuwa ni ngumu hata wakati mwingine unakuta msichana ni ngumu hata ingie kwa duka habaie mama yake ka kiatu, habaie mama yake hata karaba. Penda mama yako. Na huyo ambao tuseme ni mother in law na akupendi, uwe mpende hali ya kumtendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mengine wacha tumwachie nani? Wacha tumwachie Mungu, atakuja kundili nayo. Ila wewe bahati yako, jaribu kutengeneza upendo wako na Mungu, aje watendee mema. Wakikutendea mabaya, watendee we mema, haujui kesho. Unajua tumekuwa shida yetu, unaangalia saa hii, hauangalii mbele.
Huyu ni mama yako. Angalia siku zinazokuja, hata wewe unategemea watoto wako, watoto wa watoto wako wakuite, wakuje wakikuita shosho. Unatakia maisha ya watoto wako mema, basi jaribu kuangalia background ya pale kwenu uweze kuomba, ya pale kwa bwana wako uweze kuomba, na hiyo ndiye kazi ambaye Mungu ametuitia. Unaweza kuta mboma tumefuatwa na roho ya umaskini, yaani unajaribu kung'ang'ana uendelee, lakini uendelei. Kumbe hujawahi jua katika ile background pale tunavaa kuomba tuondoe roho ya umaskini ama roho ya delay. Yaani unakuta uko tu hapo ukijaribu kutafuta haufanikiwi, ukijaribu kupanda ngazi haupandi. Maana unaweza kuta katika ile malango unataka kupanda uingie, familia ya kwenu hakuna moja aliingia. Tuingie kwa ango, tuingie kwa shosho, vijana wake hakuna. Tuingie kwa mama yako kukuzaa, kwao dada zake hakuna mmoja aliyopanda katika hiyo kiwango ambacho unaenda kuingia. So ni lazima wakati ule unaenda kuingia katika ile kiwango cha kupanda ngazi, yaani kupanda kimaisha, like ni kama unaenda kubarikiwa, eh? Ukuwe na mali, ukuwe na magari, ukuwe na maploti, familia yako iendelee vizuri, kukuwe na sifa njema. Yaani unataka hiyo ndoto, hiyo ndoto ambayo unataka kuifikia, watu wa kwenu ama uko ya kwenu, hakuna mtu alipanda, eh? Unakuta zile maroho za ukoo za delay zenye zilifunga babako asiendelee, zinakuja kukufunga wewe. Unakuja unakuta ile madhabahu yenye ilikuwa inakula babako bado inakukula wewe, juu wewe ni mwanaye. Usishinde hapo ukiomba sana, wakati mwingine tukae chini tujue shida iko wapi. So mi naona ni vizuri urudi pale uangalie kwenu jinsi kunakaa. Kuna wengine pale kwenu, wengine hawazaangi watoto ya wasichana. Yaani kila mwanamke akiolewa na kubeba mimba anazaa kijana. Kuna wengine, yaani unakuta hiyo familia, mi nishawahi ona pale kwetu, kuna mama sana alikuwa jirani wa mamangu, na tulikuwa tunatumwa kama hii, peleka hii mahindi, endea hii, endea hii mandizi, endea hizi waru, kitu kama hiyo. Unaelewa mambo ya ushago jinsi inakuwa. Bwana Yesu asifiwe guys. Na ile mboma, mimi kwa kuona kwangu nilikuja nikaona ile mboma wamezaliwa vijana tupu pale katika ile wale vijana wakiwa hapa 15 years ama 18, unakuja unakuta sisi pale tulikuwa kitu kama miaka 10, miaka 12, so hao walikuwa juu. Na huyo mama alikuwa amezaa watoto 10, lakini wote akawazaa vijana tupu. Akitafuta msichana anatafuta msichana, anatafuta tu msichana. Aya, wakati ambapo hao vijana walipoenda kuoa, Mungu akavunja hiyo angano ya kupata vijana sasa. Wakaenda kwenye walienda wakaoa sasa. Familia zao, tuseme hao vijana kila mtu si ameoa, hata saa hii kila mtu si ako na familia yake. Hapo sasa unakuta hata kama amepata msichana ni kamoja kamoja. Sasa hiyo ni ukoo. Basi the same the same, kuna familia hata mkijaribu hata kuendelea muendelei. Mtoto hata akijaribu, yaani ukijaribu tu kufanya juu chini, ufanye bidii, usomeshe mtoto, ujaribu hata kumtafutia kazi, ujaribu hata kumtafutia future, hata wewe hauifikii. Kumbe ni ile mumea ya pale kwenu. Basi nenda pale kwenu ng'oe huo mumea pamoja na miili yake, ukuje uweke kwa moto, wakishe kibiriti, Na uweke makaratasi, uweke kuni, uchome huo mumea, si ndio? After kuchoma huo mumea, utakuta familia yenu itafanya nini? Hata we mwenyewe kando na familia yenu, hata we utaweza kuendelea. Maana hakuna vile utang'ang'ana kabisa hapa, unafanya bidii, unapanda ngazi, unaomba, unaomba, umeenda fasting, Mungu nisaidie, Mungu nibariki. Ni vizuri uangalie ile background ya pale kwenu kwanza, uvunje huo mumea. Unaona hiyo mbengu ya kukosa kuendelea, jaribu uivunje ndio uweze kuendelea. Kunaweza kuwa uko na nanii pale, kuna Balaamu yule mwenye alikuwa anajaribu kwenda kufunga wana wa Israeli na kuwazuilia baraka wasibarikiwe, naye Mungu akamwonya kitambo tu, akamwambia hiyo ni familia niliyoibariki kutoka mwanzoni, utailaani aje? Labda kwenu kuna Balaamu aliyoinuka kwa mboma kutoka tangia hata before wewe mama yako akubebe miezi 9, na mama yako amepambana na wewe na Mungu akakuhifadhi kuwa huwai, Mungu akakupea uzima mpaka saa hii na akakupea hekima ndio uweze kuokoa familia yenu na wewe mwenyewe ujiokoe. Maana kabla Mungu aende aokoe kwenu, ataanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataanza na wewe. Lazima Mungu akukomboe wewe, Mungu akufungue wewe, ndiyo kutoka kwako kutoke mumea pamoja na mirii iende mpaka pale kwa mboma, iende ikomboe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijali wanakupenda hao hawakupendi. Usijali wanakuchukia au hawakuchukii, lakini simama kwenye part. Unaona, kwanza wakati ambapo umeamua umejigundua ukasema, wacha nisimame na nivunje hii madhabahu ya pale kwetu ya kukosa kuendelea, tunajaribu kuendelea na hatuendelei. Unaona, ni lazima usimame na uombe, na katika kusimama kwako hata ndugu zako anaweza kosa kukupenda. Hiyo nayo usijali nayo sana. Nataka ujue hivi, hakuna vile watakupenda because umeanza kufikia ile malango ambao haikufikiwa na mwingine. Yeah. So ni lazima hiyo milango hiyo ufalme wa hiyo mboma ama huo roho mbaya ulioingia kwa mboma ukafunga familia, msifike kwenye kiwango kikubwa, mkaange tu kwenye kiwango cha chini. Hiyo maroho ya ukoo, hiyo ukoo hiyo inaingianga ndani ya ndugu zako, anaanza kukuchukia, ndio ungipe up, uchoke na kuvunja ile ngome. Unaona? Sasa mi nimekuja kukwambia siri. Ukiona wakikuchukia, jua hiyo vile wanakuchukia ma vile wanakuchukulia wewe, usiyabebe we waache kando na uambie Mungu asimame upande wako na akupiganie. Lakini kile ambacho Mungu amekuitia we fanya umalize. Hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia basi simama kwenye misingi, maliza. Wakuchukie, wasikuchukie, wakupende, wasikupende, wewe usitake kujali because maisha yako kwa saa hii umeamua na Mungu amekufungua macho ukaona ile background ya pale kwenu kuna madhabahu unafaa kuvunja. Hiyo miungu ama hiyo maroho ya ukoo inaingia kwa ndugu zako, hizo maspiriti zinaanza kunena. Unaona? Ama unafikiria ziko wapi? Kama wenye waliweka hiyo ufalme walikufa wako kwa mchanga, si hata mchanga yenyewe imelaaniwa. Juu bado walipanda madhabahu na wakakufa na wakazikwa hapo, na wenye kuwazika hawakujua chochote. Sasa we Mungu amekusaidia, umejua. Wacha nikwambie, tayari umejua kazi ambayo Mungu amekuitia, na wewe Mungu ndiye amekuita. Imagine, hakuna venye utasimama kwenye hiyo laini ya kuvunja hiyo miungu, hiyo roho ya ukoo, ndio wewe uweze kuendelea, au wale watu wakupende. Mm-mm. Kuchukiwa lazima utachukiwa. Hata Yesu alisema, heri hao wanayewachukia nyinyi, kwa sababu mnachukiwa kwa sababu yangu. Yesu alisema hivyo, tutachukiwa, kuna wakati tutapendwa. Kwenye kitabu ya Mhubiri ikasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa. Hiyo ilikuanga wakati wao wapande hiyo, Ndio naye Mungu akuje kukutumia wewe uende ukang'oe. Ya, angalia background ya kwenu. Kwa nini hauendelei? Kwa nini unajaribu kutafuta, kung'ang'ana, hatufanikiwi? Guys, tuangalie background ya pale kwetu. Kuna wengine hata wana